Ninyi Dodoma mmekuwa watu wazuri wa mfano kupata wakandarasi wazuri. Endeleeni kufanya nao kazi vizuri. Lakini hata hivyo wakandarasi wote, kazi mlizopewa lazima mkamilishe kwa mujibu wa nini? Wa mikataba. Imani yangu wakandarasi wote wa barabara, wa stendi, wa masoko, wa hili jengo jipya, wote mtakamaliza kazi katika muda wenu. Tunahitaji kwamba kazi ifanyike kwa ubora unaokusudiwa. Kwa hiyo Dodoma niwapongeze sana sana sana, mnafanya vizuri katika jiji la mfano ambao linakuwa mfano kwa Tanzania. Dodoma nyinyi mnaongoza katika halmashauri zote. Niseme ukweli, halmashauri zote Dodoma ndo wanaongoza, wengine ndo watafuata. Yaani Dodoma nyinyi mnafanana na timu gani? Nisema mbele kwa mbele, timu gani? Aha, ndo hao hao nadhani. Dodoma oye! Dodoma oye! Sio nina maana kwamba wewe mshabiki wa timu hiyo, ila maana yake ni kwamba ninasema daima mbele. Nendeni hivyo hivyo, mnafanya vizuri. Lakini mkurugenzi, mmesema hapa mnataka mtengeneze kampuni, na ni kweli miradi hii itapokamilisha, mradi wa stendi, mradi wa soko, mradi wa lorry park, mradi wa hizi hoteli, lazima muwe na kampuni. Lakini jambo la kwanza, msikimbilie kwenye kampuni tu. Lazima mumpate wanasheria wazuri wa kuwashauri vizuri kampuni hiyo iwe na sura gani. Na huyo consultant yenyewe lazima muwe mjiridhishe, sio consultants tu. Hata miradi inayokamilika iliyokamilika na ma consultants walikuwepo na ikawa na miradi ya hovyo. Lazima mujiridhishe, mupate kama kampuni ya kuendesha iwe kampuni nzuri. Leo hii tuna DDC pale Dar es Salaam. Angalia, ilianzishwa kwa nia njema, lakini mwenendo wake ukoje? Msije mkainvesti mabilioni ya fedha alafu mnawapa watu wa hovyo ndio wa kuendesha kampuni, alafu wanaua ile kampuni. Hizi nguvu zote ninazozifanya baadaye zinakuwa hata nyie jiji wenyewe mnakuwa kama watumwa wa hiyo kampuni. Kampuni yenyewe ndio itakuwa ndio ina kauli kubwa ya kufanya, ya kuzungumza. Wewe hata mkurugenzi ukienda pale unakuwa kama kidampa fulani. Hawajui kama watumishi wa halmashauri ya jiji la Dodoma ndio walihangaika kutengeneza hizo rasilimali zote. Nampa mkurugenzi wa kampuni au meneja wa kampuni anakuja kuulia mbali nani miradi yote. Inakufa kabisa. Muwe makini na jinsi gani jiji la Dodoma mkianzisha kampuni mtakuwa na uwezo wa kumiliki vizuri kampuni. Mkifanya mchezo, hizi nguvu zote ninawekeza zitakuwa bure. Watakuja watu wachache kuja kula hizo fedha, hawana hata uchungu wa kujua historia imeanzia wapi. Hilo ni jambo la msingi kuliko jambo haya magorofa na nini, itakuwa private property tu. Watu mtakuwa mmeweka investment, aki watu ndio kila siku watakuwa wanakata tiketi wanaenda Dubai, wanaenda wapi kwa fedha, kumbe zimeanzisha watu wametoa ili kuanzisha nani hii miradi hii mkakati. Muwe makini sana. Lakini nimesikia na wazo ili hoteli yenu muite Dodoma City Hyatt Hotel. Ni mawazo mazuri. Mimi nayaunga mkono. Lakini muwe waangalifu. Wawekeni watu washindane. Msimpe kichwa mtu mmoja. Ataanza kutengeneza terms yeye atajiona kama ndio yeye ndio mbabe. Tuna watu ambao wengi naweka competition, naweka hapa wazi. Hyatt City, Hyatt si Hotel atakuja kubidi. Protea atakuja, si Serena atakuja. Zile watu wote wote mnawapa, alafu mnaangalia terms zipi zinakubaliana na ninyi. Mkimpa kichwa mtu mmoja akishajua Dodoma kula nitengenezea Hyatt jina la kwake, ataanza kutengeneza terms yeye mwenyewe. Mwisho wa siku mnashindwa kula matunda mazuri. Najua ikiwepo Hyatt ni jina kubwa, ni brand name ambalo liko duniani kote, ambao mtu yoyote atatamani kulala hoteli kama hiyo. Lakini lazima muwaweke katika nani, mupate watu wazuri ambao mwisho wa siku wataleta feedback nzuri katika jiji la Dodoma. Huo ndio ushauri wangu. Lakini kiufupi ni kwamba Dodoma, naomba niwasifu, mnaenda vizuri. Na mkurugenzi Kunambi, wewe niseme katika wakurugenzi wa mfano, wewe ni mkurugenzi wa mfano Tanzania.
Na sio na kusifu kwa sababu huko hapa, kwa sababu hapana, ni kutokana na utendaji wako wa kazi, inadhihirisha wazi. Na siku zote nimesema binadamu hatuwezi kuwa perfect 100%, hatuwezi kuwa wakamilifu. Lakini mtu anayofanya vizuri katika asilimia za kutosha lazima mpe sifa yake. Kunambi unafanya kazi kwa sifa nzuri. Na mimi namuomba Mheshimiwa Rais asikutoe hapa kwanza sasa hivi. Haya malengo kwanza yakamilike vizuri. Maana akikutoa hapa anaweza akaja mkurugenzi mwingine mambo ya hovyo, mambo haya yote yakaharibika kwa siku moja tu. Haya yote yakaja kuharibika haya. Mimi namuomba sana Mheshimiwa Rais asikutoe hapa, akuache kwanza. Haya mambo mazuri yakamilike, watu waweze kuona matunda mazuri. Lakini nishukuru sana na nipongeze CMT ya Dodoma. Kamati ya ushauri ya Dodoma na kamati nzuri sana na wakuu wa idara wazuri sana Dodoma hapa. Endeleeni kuwatumia. Mchumi wetu uko wapi? Hey, manunuzi. Simama, mwingine nani? Mweka hazina. Hey, alafu ndo mweka hazina pekee sijamuona amevaa suti hapa. Mweka hazina wote utakuta ana suti alafu ana peni. Alafu akikuangalia kwanza lazima anakuambia unasemaje? Ana machejo aseme vijana. Lakini mweka hazina hapa anaonekana choka mbaya, kumbe ana mabilioni. Mpigeni makofi tafadhali.